Na viongozi wa Kenya Kwanza hii leo wamemkashifu kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga kwa kutangaza viongozi atakaowateua kuwa mawaziri iwapo atachaguliwa kuwa rais, wakisema kwamba hicho ni kinyume cha sheria. Aidha, wamepuuzilia mbali uteuzi wa Martha Karua kama mgombea mwenza wa Raila, huku wakimnyooshea kidole cha lawama kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, wakidai kwamba ana njama ya kusababisha duru ya pili ya uchaguzi wa rais. Mwanahabari wetu Melita Oletenges na maelezo zaidi.
Naibu Rais William Ruto na viongozi wa Kenya Kwanza walihudhuria hafla ya mazishi ya nduguye mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua, James Reriani, eneo la Hiriga, kaunti ya Nyeri. Hapa viongozi wa Kenya Kwanza walikashifu uamuzi wa Raila Odinga kumteua Martha Karua kama mgombea mwenza na kutaja viongozi atakaowateua kama mawaziri.
We are aware that the naming of a woman is meant to mislead women or tell women that, look, let's go this way. Oh no, women are not looking for one position, Your Excellency.
We are seeing people being named ministers when they are already ministers. Constitutionally, you cannot name your ministers. Constitutionally, William Ruto is designated to name his running mate.
The deceit in our politics is what is undermining the unity of our nation. And that is why on the 9th of August, the people of Kenya must reject deceit.
Hafla hiyo ya mazishi inafanyika siku chache baada ya kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kuamua kugombea urais nje ya muungano wa Azimio. Kenya Kwanza wanadai Kalonzo ana njama ya kutia doa uchaguzi ujao kwa kusababisha marudio ya uchaguzi.
Na mimi nikiangalia darubini pale mbele naona mpango wa kujaribu kutupeleka round 2, na huo mpango ndio mpango huo mmeona Mheshimiwa Kalonzo ameanza.
Viongozi hao walimtia shime Rigathi Gachagua kwa kuteuliwa mgombea mwenza wa naibu rais William Ruto.
To the man, we will stand behind William Ruto, Rigathi Gachagua na timu yetu ya Kenya Kwanza, because this is the next government of the Republic of Kenya.
I had some people saying, oh, if William Ruto picks Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua is very strong. He could have problems like the ones they were having with Uhuru Kenyatta. Such a problem cannot come from a member of this family. I am a man who was in uniform. Mine is yes, sir, yes, sir, yes, sir.
Melita Oletenges, NTV.